Ndio atakuwa wa kwanza kufunga hat-trick, wengine watafuata.
Uliona nini?
Unalikubali?
Uliona nini? Kwa sababu ni kweli ulithibitisha hiyo kauli na imetimia. Mechi yake ya kwanza tu anafunga goli 3 na ulisema atakuwa top scorer. Safari imeanza sasa.
Nilichokiona kwa Dube, Dube ni striker tofauti na mastriker wengine. Dube anakaa kwenye njia, Dube ana control, Dube anapunguza, Dube anatoa pasi. Sawa? Kama anaenda na staili hii, anaenda kufikisha goli 20 ndani ya msimu huu.
Do.
Haina shaka Dube usifananishe na wachezaji waliokuja Tanzania waoneshe watu wa Tanzania kuvaa vilemba. Kwa sababu kuna wachezaji wamekuja Tanzania wanawafundisha watu kufunga vilemba.
Sio maombi ya mchungaji ameanza kusaidia.
Kwa hiyo hata Yanga wamefanya maombi.
Haujaiona picha ya Dube?
Si Dube?
Dube.
Dube si baada ya kuombewa amefunga ligi ya mabingwa.
Nakuuliza, unasema Dube amefanya maombi. Yanga zilivyokuwa tumefungwa amani mchungaji alifanya maombi.
Nyie mkwenda?
Hilo pila Jerumani babu lishaanza pila Jerumani, gusa twende kwao.
Gusa achia.
Gusa achia twende kwao, mpira Jerumani, Jerumani mashine hiyo.
Ndio.
Kilichobadilika kwenye game ya leo ni nini?
Kilichobadilika magoli. Mechi zote tulikuwa tunashinda goli moja moja na wengi mlikuwa mnalalamika. Leo tumeanza tunapiga goli tatu tatu. Ndio shughuli ishaanza.
Waliokuwa wanalalamika wana Yanga au kina nani?
Waandishi wa habari leo, waandishi wa habari na wachambuzi, sijui leo mtaenda kuchambua nini?
Walikuwa wanalalamika nini?
Kwa sababu mshamaliza kwa Dube kaishiwa, Dube sio kaogwa. Sasa leo sijajua watu wataenda kuongea nini.
Huko washaanza kuongea taratibu, wamesema hivi wachambuzi bwana na waandishi wa habari kwamba timu yenu pia inaruhusu sana mabao.
Hiyo ndio Yanga Afrika.
Kwa maana kila mechi ambayo mtashinda lakini lazima mtaruhusu bao.
Hilo halina shida, mwalimu anaona. Sawa, mwalimu anaona na anaenda kufanyia kazi. Hilo halina shaka. Hilo ondoa, bingwa ni Yanga Afrika. Kila siku naongea na nitazidi kuongea. Yanga bingwa.
Hamna wasiwasi.
Hujue hakuna uongozi mzuri unaofanya finishing jioni. Miaka yote, hata mwaka jana ligi tunakwenda kuchukua, tulivyoanza sisi watu walikuwa wanatuzomea, wanasema wanashinda mechi moja moja. Gari lilivyowaka likawaka moja kwa moja. Hii hakuna mechi ya kufungwa tena Yanga Afrika. Unakumbuka nilikwambia na narudia tena, mechi za kufungwa Yanga Afrika zimeisha. Sisi tunakwenda kwenye kushinda tu, hakuna kuzuia.
Kijana wako Katongo Mawe Kibwana katika fullback ya kushoto leo.
Nampongeza Kibwana, amekaa benchi muda mrefu, lakini leo kacheza, anaonyesha kama hajakaa benchi. Haya ndio matunda mwalimu. Tunaona mwalimu anamuingiza Faridi Musa, Faridi Musa anacheza. Sisi ndio tunahitaji walimu kama hawa, sio walimu wanaenda kuua vipaji vya wachezaji.
Kwani kuna mwalimu alikuwa nao vipaji?
Gamondi alivyokuwa mlikuwa unamuona Faridi? Ulikuwa unamuona Kibwana Shomari?
Hapana.
Ulikuwa unamuona Duke Abuya?
Hapana.
Mwalimu tu sisi tunampongeza mwalimu kaja, mwalimu anaona kila mchezaji wa Yanga ana mchango ndani ya Yanga Afrika. Beki atacheza beki, fuadi atacheza fuadi.
Ujumbe wako sasa kwa watani ni upi?
Ujumbe wangu kwa watani nawaambia, gari lishaachia breki, wapishe barabarani. Nawaambia watani, gari lishakata breki, wapishe barabarani.
Sasa si litatumbukia baharini?
Alitumbuki barabarani. Barabara kwa barabara, barabarani hakuna bahari. Nakwambia tena, gari lishakata breki, pisha barabarani.
Pasha kwa kubaya mbele.
Hakuna kwenda kuzuia. Yeye anazo pointi zetu tatu. Hii kanayo. Iwe mvua, iwe jua. Pointi tatu sisi anazo Simba, pointi tatu zote za ubingwa.
Ateba jana umemwona kazi yake Ateba.
Ateba na Dube, bora Dube kwa sababu Ateba akafunga 2, Dube akafunga 3. Sasa unaenda kumchagua nani?
Ana goli 5.
Ana goli ngapi?
Ateba.
Ateba ana goli 5, Dube ana ngapi?
Ana goli 3.
Tusubiri msimu wa ligi uishe, nani atakuwepo? Katika tatu, katika tano toa tatu, bado ngapi?
Bado mbili.
Bado 2. Alafu pili, Dube goli alizofunga leo hakuna penalti. Huyo mnamsifia Fuadi katika goli zake, toa penalti 3.
Kwa penalti zifutwe siku hizi uwanjani.
Unapata goli ngapi? Mpomela Dube atengewi penalti. Mpomela Dube yeye anafunga. Si ushaelewa? Ndio maana nakwambia huyo Fuadi mnamzungumza ana penalti 3. Dube hana penalti. Kwa hiyo Dube usiwafananishe na mafuadi wadogo wadogo.
Wadogo wadogo kama nani?
Kama Fuadi anacheza shirikisho kombe la wanawake, unakuja kumfananisha na mtu anacheza klabu bingwa.
Shirikisho la wanawake?
Kombe la wanawake.
Wala solo.
Kombe la kina mama. Kwa sababu sisi mwaka juzi tulivyokuwa tunacheza, wao walikuwa wanaita kombe la kina mama. Kwa hiyo leo wao wanacheza kombe la kina mama. Kwa hiyo Mpomela Dube usifananishe na mafuadi wanaocheza na kombe la kina mama.
Kwa tumalize, dua imemsaidia haijamsaidia?
Dube amemsaidia umahiri wake, sio dua.
Kwa hiyo mchungaji hamna alichofanya.
Dube amemsaidia umali wake, sio dua, na bado ataendelea kufunga. Nakwambia mwanangu, Dube ndio top scorer nchi. Asanteni sana.
Nadhani na sisi tutacheza kesho, Mungu akijalia tutashinda, lakini lazima pia nikiri Simba ametuzidi kwa alama, hata kama tuka michezo itakuwa ni sawa, na nafikiri kama isipokuwa sitofahamu yoyote, basi kuna hali itabadilika katika nafasi za ubingwa msimu huu. Tunaona kwamba timu ambayo imepewa kipaumbele kuchukua ubingwa ni Young African, lakini kwa namna Simba anavyocheza, kwa namna mikakati yake, unaona kabisa na wao Simba wanahitaji ubingwa ligi kuu. Unaona Simba wakipoteza mchezo wanajificha kwamba sisi tunatengeneza nini timu, lakini nikiwaangalia Simba kuna kitu amekificha ndani ya mioyo yao. Kitu gani hicho? Naiona Simba kwamba na wao wanamkimbiza mwizi kimya kimya. Sitoshangaa kuiona Simba Sports Club msimu ikawa bingwa wa ligi kuu. Bato ligi yetu msimu huu naiona mechi mbili ambazo Simba naifikiria hivi sasa. Kama ilivyokuwa haikuwa surprise Simba kufunga Ken Gold, Simba kuna michezo miwili anaiwazia kwenye ligi ya NBC. Mchezo wa kwanza Simba anauwaza ni Simba dhidi ya Singida Black Stars. Lakini mchezo wa pili Simba anauwaza kwenye ligi ya NBC ni Simba dhidi ya nani? Young African. Naamini Simba akienda kupata ushindi kwenye mechi mbili hizi, namuona Simba akielekea kupata ubingwa ligi kuu NBC.
Kwa mnyama akishinda hizo mechi mbili tayari bingwa.
Yep. Naamini akishinda michezo hii miwili Simba ataelekea kupata ubingwa ligi kuu NBC.
Kwa hiyo unaamini kwamba akishinda mechi za Yanga na Singida mnyama anatangaza ubingwa?
Ndio mechi ngumu zilizokuwa mbele yake hivi sasa.
Yanga hii ambayo imepigwa na Tabora, anapigwa na Azam.
Nimesema Simba kama anahitaji kujitengenezea mazingira mazuri ya kupata ubingwa, kuna mechi mbili lazima zipambanie. Mechi ya kwanza ni Singida Black Stars na mechi ya pili ni Young African, kwa sababu ukiangalia Singida Black Stars, timu ambayo ina wachezaji bora, ina wachezaji quality na pia ina wachezaji wenye ushindani wa hali ya juu. Lakini nenda kamwangalie bingwa mtetezi, naye ni vile vile ana wachezaji bora, ana wachezaji wenye experience, lakini pia ana wachezaji wenye history kwenye ligi yetu, kwenye mataifa Afrika. Kwa hiyo kama akishindana kuzishinda timu hizi mbili, mimi naamini Simba anaelekea kupata ubingwa ligi NBC.
Bwana, ukitazama Young Africans ambao wana mchezo dhidi ya Mashujaa, ukichukulia zile mechi mbili za ligi ambazo walifungwa dhidi ya Azam na Tabora, ni kama timu nyingine za ligi kuu kama sasa hivi wameshachukulia kumbe inawezekana kuchukua alama. Sasa mnaenda kutumia uwanja wa KMC tena kwa mara ya kwanza. Mchezo dhidi ya Mashujaa ambao Mashujaa sio wa kawaida, ni moja kati ya timu bora kwa sasa hivi. Huna mashaka yoyote kuelekea katika mchezo huo. Tena umetoka kupoteza michezo miwili ya ligi mfululizo, lakini unaenda kwenye mchezo mwingine katika uwanja mpya ambao hamjawahi kuutumia kwenye ligi. Huo ni mashaka mashaka hapa.
Mimi nafikiri mchezo wa mwisho wa ligi kuu NBC tulishinda na tulicheza dhidi ya Namungo tukafunga goli mbili I think. Nafikiri imetupa spirit win ya kuelekea mchezo dhidi ya Mashujaa, lakini lazima pia tukiri Mashujaa ni timu ngumu, Mashujaa ni timu bora, Mashujaa ni timu ambayo inacheza kwa timu, ni timu ambayo ikiamua kucheza defensive game basi ni timu ambayo miongoni mwa timu ambayo kuifungua kwenye eneo lake inakuwa ni ngumu sana.